Gani mtazamaji wa SauTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na wanafunzi waeleza mchango wa gazeti la SAUTIMES katika kuandaa kitaaluma. Uzinduzi wa chama cha Gachagua huko nchini Kenya waingia dosari. Na katika michezo, vita vya ubingwa ligi kuu wanawake vyazidi kushika kasi. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Mwanaidi Mubarak nitakayekusomea habari za kitaifa na kimataifa. John Masawe atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Hamud Sanze. Na tuanze na habari za kitaifa. Matumizi ya pikipiki kama chombo cha usafiri yameendelea kuongezeka kwa kasi katika maeneo ya mijini na vijijini nchini Tanzania kutokana na urahisi wake wa kupenya kwenye foleni na kufika maeneo yasiyofikika kwa urahisi na magari. Hata hivyo, ongezeko hilo limeambatana na ongezeko la ajali za barabarani, huku wengi wa waendesha pikipiki na abiria wao wakikosa kufuata taratibu za usalama kama vile kuvaa kofia ngumu na kuzingatia sheria za usalama barabarani, hali inayochangia kuongezeka kwa vifo na majeraha mabaya. Mwanahabari wetu Lucia Zakaria anaeleza zaidi.
Katika ongezeko la matumizi ya pikipiki kama usafiri wa haraka na nafuu mjini na vijijini, maswali yameibuka kuhusu usalama wa waendesha pikipiki na abiria wao. Je, watu wanachukua hatua gani kuhakikisha wanajiandaa wanapotumia usafiri huu?
Majina naitwa Zakaria Mponda. Mimi ninapopanda usafiri wa bodaboda huwa kuna mambo ninayazingatia. Kwa mfano, nahakikisha dereva ambaye ananisafirisha anakuwa timamu kiakili. Pia chombo ambacho natumia kinatakiwa kiwe salama, kisiwe na changamoto yoyote, ili kuhakikisha usalama wangu pamoja na dereva ambaye anaendesha. Shukrani.
Kwa majina naitwa Jennifer Silas, nasoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Mwanza. Mimi usafiri wangu unaonifikisha chuo kila siku ni usafiri wa bodaboda. Kitu ambacho ninazingatia kwa bodaboda wangu ni awe msafi. Kutokana na usafi wake, yeye nitagundua kwamba ni mtu sahihi ambaye anaweza kunifikisha chuo salama. Hicho ni kikubwa ambacho ninazingatia.
Pikipiki maarufu kama bodaboda zimekuwa mkombozi mkubwa wa usafiri wa watu wengi nchini, lakini usalama katika matumizi yake bado ni changamoto na kila mtumiaji anatakiwa kuchukua tahadhari.
Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu kuwa sasa hivi dunia imebadilika, watu hawaaminiki. Napenda kuwashauri kuwa tafute bodaboda mmoja ambaye anaaminika, wachukue tu kila aina bodaboda, maana sasa hivi dunia imebadilika sana.
Pikipiki ni usafiri wa haraka, lakini inaweza pia kuwa hatari kama tahadhari hazitochukuliwa. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha usalama wake, iwe ni dereva au abiria. Kumbuka, maisha yako ni muhimu kuliko safari yoyote.
Kwa jina naitwa Ayubu Mzee, ni bodaboda kituo cha Gorofani Malindi. Kuhusu usalama wangu na abiria, lazima kabla abiria hajapanda nimpe kofia avae, na mimi nitavaa kofia kwa sababu ya usalama wa abiria na mimi.
Mimi ni Lucy Zakaria, SauTV.
Shukrani sana Lucy Zakaria kwa taarifa hiyo, na tuendelee na taarifa nyingine. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino SAUT jijini Mwanza wamehimizwa kuzingatia muda sahihi wa kupata chakula ili kulinda afya zao. Hayo yamesemwa na mtaalamu wa afya wakati wa mahojiano na SauTV Habari, ambapo ameongeza kuwa tabia ya kutokula kwa wakati inaweza kusababisha madhara makubwa kwa mwili wa binadamu ikiwemo vidonda vya tumbo. Tuungane na Lucia Mkono kwa undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na SauTV, baadhi ya wanafunzi kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino wamesema kuwa wanafahamu umuhimu wa kupata chakula kwa wakati sahihi na wapo ambao hawazingatii hilo. Licha ya jamii kubwa kufahamu kuwa usipokula kwa wakati unaweza kupata vidonda vya tumbo, lakini la hasha, yapo mengi yanayoweza kudhoofisha mwili.
Kwenye swala la kula mimi nazingatia muda kwa sababu usipokula kuna madhara ambayo yanaweza kukuta. Kwa mfano mimi ni mwanafunzi, yani nisipokula kwa wakati, Unaweza ukakuta na misi vipindi kwa sababu vipindi vyenyewe vinahitaji mtu aliyeshiba ili uweze ukajifunza kwa uzuri zaidi.
Kuepusha kuwa na vidonda vya tumbo, maana vidonda vya tumbo vinasababishwa na kuchelewa sana kula, kwa sababu kuna wanafunzi wengi au wanachuo wengi ambao mara nyingi sana huwa wanasema kwamba wanapiga pasi ndefu.
Nami nikagonga hodi hadi kwa mtaalamu wa masuala ya afya kutaka kufahamu endapo usipozingatia wakati sahihi wa kupata chakula unaweza kupata madhara gani kitaalamu zaidi.
Kwa hiyo tunapokula chakula, faida kubwa tunazozipata katika mwili wetu ni kulinda mwili, kujenga mwili wetu na kupata nguvu za kuweza kupambana katika maisha yetu ya kila siku. Kama huzingatii muda wa kula, ina maana kwamba utapata matatizo kama hivi nilivyosema. Ni rahisi kupata kidonda cha tumbo, hiyo ni moja, lakini pia kinga yako ya mwili itaenda chini, ni rahisi kupata magonjwa aina yoyote yale, unashambuliwa kirahisi na unaugua.
Kama huzingatii muda wa kula, ina maana kwamba sema ni rahisi kupata magonjwa ni moja, lakini pia kinga yako ya mwili itaenda chini, ni rahisi kupata magonjwa unashambuliwa kirahisi na unaugua.
Kwa hiyo kama hukula kwa kuwa kununua kushindwa kula chakula, basi sasa gharama hiyo itabidi uielekeze kwenye
Kwa hiyo.
Shukrani sana Lucia Mkono kwa taarifa hiyo, na tuendelee na taarifa nyingine. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wanaosoma taaluma uandishi wa habari hususan uandishi wa magazetini wameeleza kuwa gazeti la SAUTV Times linatoa fursa kwa wanafunzi wa chuo hicho kujifunza uandishi, uhariri na usimamizi wa vyombo vya habari kwa vitendo. Wakizungumza na SAUTV Habari, wanafunzi hao wamesema wanajifunza mbinu za kitaalamu za kuhariri habari pamoja na kusimamia mchakato mzima wa uzalishaji wa gazeti, mafunzo ambayo ni sehemu ya juhudi za chuo katika kuandaa wanafunzi kwa soko la ajira. Turejee tena kwake Lucia Zakaria, anaeleza kwa kina.
Katika juhudi za kuandaa wanafunzi kwa maisha baada ya chuo, gazeti la Sauti Times linalochapishwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino limeendelea kuwa jukwaa muhimu la mafunzo kwa vitendo, likiwawezesha vijana kukuza ujuzi wa uandishi, uhariri na mawasiliano ambao ni msingi thabiti katika kupata ajira. Gazeti la Sauti Times linalochapishwa na wanafunzi hao limekuwa na mchango mkubwa katika kujenga uwezo wa wanafunzi katika uandishi wa habari, uhariri na usimamizi wa vyombo vya habari.
Kwa jina naitwa Yona Zakaria Mkentu, ni mwanafunzi wa BAMS mwaka wa tatu, nimespecialize kwenye upande wa printing. Uwepo wa gazeti la The SAUTV Times, namna ambavyo linaweza kumnoa mwanafunzi kuelekea katika soko la ajira, kwanza ni mkubwa sana, faida zake ni nyingi, lakini miongoni mwa faida kuu ni kwamba mwanafunzi anaweza kupractice ama kujifunza kwa vitendo na kuweza kuimarika zaidi pale ambapo ataweza kuingia katika soko la ajira. Kwa hiyo
Kupitia gazeti hili, wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza na kuonyesha vipaji vyao katika mazingira halisi ya kazi.
Uwepo wa gazeti la Sauti Times ni chachu kubwa ya kujifunza katika masuala mazima ya uandaaji, mpangilio na ukusanyaji wa taarifa katika magazeti. Pia inatusaidia sisi wanafunzi hata pale tutakapomaliza chuo kwenye majukumu yetu maofisini, inatusaidia ni namna gani tuweze kupangilia kazi kwenye magazeti, mtiririko na vitu vingine vinavyohusiana na magazeti.
Kwa mujibu wa wataalamu wa elimu, vyombo vya habari vya wanafunzi kama Sauti Times vinatoa fursa ya pekee kwa wanafunzi kukuza ujuzi wa kiufundi na kiutawala ambao ni muhimu katika soko la ajira linalohitaji wataalamu wenye ufanisi. Wanafunzi wanaoshiriki katika uandishi wa gazeti hili wanapata elimu ya kipekee katika uandishi wa habari, uhariri na usimamizi wa vyombo vya habari ambao ni muhimu katika soko la ajira linalohitaji wataalamu wenye uwezo mkubwa.
vile vitu ambavyo anaanza kujifunza akiwa hapa hapa chuoni, kwa mfano labda kufanya kuandika column, kuandika feature na kuandika hard news, anaanza kupractice ama anaanza kujifunza kwa vitendo akiwa hapa hapa chuoni kwa kuandika habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoka kwenye gazeti la The South Times. Kwa hivyo basi hata atakapotoka na kwenda huko nje, atakuwa ni mwanafunzi ambaye atakuwa ameimarika zaidi.
Gazeti la Sauti Times linatoa mchango mkubwa katika kuandaa wanafunzi kwa soko la ajira kwa kuwapa ujuzi na uzoefu wa kipekee katika uandishi wa habari na usimamizi wa vyombo vya habari.
Naitwa Philomena Dushi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma Mascom. Umuhimu wa kuwepo kwa gazeti, Cha kwanza, inaongeza experience ya mwanafunzi anapoenda kazini.
Ni muhimu kupata elimu kwa vitendo ili kuwa bora katika soko la ajira. Mimi ni Lucy Zakaria, SAUTV.
Asante sana Lucia Zakaria kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio mwisho wa habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, punde ni katika habari za kimataifa. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV, na tuendelee na taarifa zetu tukiziangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wasiojulikana wamevamia hafla ya uzinduzi wa chama kipya cha aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua, ambaye baada ya kutenguliwa mwaka uliopita alitangaza kuanzisha chama kipya cha Democracy for the Citizen Party DCP, yaani chama cha demokrasia ya wananchi. Kwingineko, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anatarajiwa kufanya ziara rasmi nchini Marekani wiki ijayo, ambapo atakutana na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Mkutano huo unakuja wakati uhusiano kati ya mataifa haya mawili ukiwa katika hali tete, hasa kutokana na maamuzi ya matamko ya hivi karibuni kutoka kwa Marekani. Mwanahabari wetu Dennis Samora anaeleza kwa kina juu ya taarifa hizi.
Gachagua anafikia uamuzi huo ikiwa ni miezi kadhaa tangu alipofurushwa ofisi ya naibu wa rais katika kesi iliyovuta hisia za kisiasa ndani na nje ya mipaka ya taifa la Kenya. Kulingana na vyanzo vya karibu na Gachagua, chama zinduliwa kinafahamika kama Democracy Citizens Party DCP, yani chama cha demokrasia ya wananchi, ambacho hata hivyo kilisajiliwa mwezi Februari mwaka huu, huku akitahadharisha kuwa chama hicho kinaweza kumwondoa Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi ujao. Jumanne ya wiki hii, Gachagua na washirika wake waliripotiwa kukutana faragha kupanga na kuamua uongozi wa chama hicho na namna ya kuzuia uingiliwaji wa serikali katika wakati ambapo kiongozi huyo na washirika wake wanamtuhumu Rais William Ruto kwa uongozi mbaya, wakiahidi kumshinda katika uchaguzi wa mwaka 2027. Miongoni mwa wanasiasa tajika wanaohusishwa na chama cha Rigathi ni pamoja na Kalonzo Musyoka aliyewahi pia kuwa makamu wa rais, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i waliohudumu katika serikali ya bosi wa zamani wa William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta. Katika hatua nyingine, wakati wa uzinduzi wa chama hicho, watu wasiofahamika waliingilia kati na kuvuruga utaratibu wa uzinduzi wa chama hicho, kitendo kinachotajwa kuwa huenda ni uingiliwaji kutoka katika serikali. Na sasa tuhamie nchini Afrika Kusini ambapo rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa anatarajiwa kufanya ziara rasmi katika taifa la Marekani wiki ijayo, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais, kiongozi huyo atafanya mazungumzo na Rais Donald Trump kuhusu ushirikiano baina ya Afrika Kusini na Marekani katika sekta ya biashara, uwekezaji na usalama kimataifa. Kwa siku za hivi karibuni, uhusiano wa Marekani na Afrika Kusini ulionekana kudorora baada ya Rais Trump kutangaza kusitisha misaada yote ya kifedha kwa Afrika Kusini wiki kadhaa zilizopita, baada ya msimamo wa serikali ya Ramaphosa kuhusu mageuzi ya umiliki wa ardhi nchini humo, sera ambayo inalenga kurejesha ardhi kwa wananchi. Mbali na hilo, Marekani imeonyesha kutoridhishwa na hatua ya Afrika Kusini kuwasilisha kesi ya mauaji ya halaiki dhidi ya mshirika wake taifa la Israel katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, hatua iliyochukuliwa kama changamoto kwa msimamo wa Marekani katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Tutamatisha taarifa kimataifa tukisafiri hadi nchini Uturuki. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema uwekezaji zaidi na vifaa vya kijeshi vinahitajika kukabiliana na kitisho kinachotolewa na Urusi, China pamoja na ugaidi unaozidi kukithiri, hali inayozidisha wasiwasi kwa taifa la Marekani. Rutte anazungumza katikati ya mkutano unaowakutanisha mawaziri wa mambo ya kigeni wa jumuiya ya kujihami ya NATO ili kujadili sharti la Marekani la kuongeza uwekezaji wa ulinzi hadi 5% ya pato la jumla la kila mwanachama kwa miaka 7 ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari, Rutte amesema mara vita vitakapomalizika nchini Ukraine, Urusi inaweza kuunda upya vikosi vyake vya ndani ndani ya miaka 3 hadi 5, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisisitiza kuwa sharti la uwekezaji la Marekani linahusu kutumia fedha ili kukabiliana na vitisho vya karne ya 21. Nikiripoti SAUTV kimataifa, jina langu ni Dennis Samora.
Shukrani sana Dennis Samora kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na John Masawe atakayetusomea habari za biashara.
Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SauTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni John Masawe. Tuanze na habari zetu za biashara kutoka hapa jijini Mwanza, ambapo wafanyabiashara wadogo jijini Mwanza wamepongeza serikali kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa soko kuu la Mwanza, wakisema hatua hiyo itaboresha mazingira ya biashara na kuongeza idadi ya wateja, tofauti na awali ambapo miundombinu mibovu iliwakimbiza wateja na kwenda maeneo mengine. Kwingineko, shirika la fedha duniani IMF limeidhinisha awamu ya pili ya mkopo wa dola bilioni 7 sawa na zaidi ya trilioni 18 za Kitanzania kwa Pakistan, likisema kuwa serikali ya Islamabad imeonyesha utekelezaji wa mpango thabiti wa kiuchumi unaolenga kufufua uchumi wa taifa hilo. IMF imesisitiza kuwa itaendelea kuunga mkono Pakistan katika kujenga ujenzi wa kiuchumi kupitia mageuzi ya msingi. Ripoti yake Onesmo Mwalibe inaeleza zaidi.
Ndani ya jiji la Mwanza na katika soko kuu la jiji hili la Mwanza ambalo ujenzi ulikuwa ukiendelea na kwa sasa unaelekea mwishoni kukamilika. Nimepata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo kwenda kuangalia ni kwa namna gani ukamilikaji wa soko hili utaenda kuwanufaisha katika biashara zao.
Tumeshukuru sana na tunashukuru sana na kuipongeza sana serikali kwa kukamilika kwa hili soko 99%. Kwa hiyo kama mfanyabiashara wa eneo hili, mfanyabiashara mdogo, soko hili linaenda kutunufaisha kwa sababu hapo awali wateja walikuwa hawaji kwa sababu walikuwa wanajua hili soko halijafunguliwa, lakini kwa sasa hivi soko limekamilika. Kwa hiyo litakapofunguliwa tutaenda kunufaika kwa sababu wateja watakuja kwa wingi, na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tutapata chochote kitu kwa ajili ya familia zetu. Kabisa napenda kuipongeza pia serikali kwa hatua ilipofikia, na pia napenda kuwaelezea wateja waje kwa wingi kwa sababu soko limekamilika, litakapoenda kufunguliwa waje kwa wingi, kwa maana bidhaa zote zitapatikana.
Tunashukuru tumejengewa soko na limekamilika kwa kweli. Tunashukuru na tunamuomba Mama Samia Suluhu kwa kuwa atufungulia soko, wafanyabiashara mbalimbali wengi watakuja na tunafaidika kwa wanakuja wengi, biashara zetu zitaanza kwenda kwa wingi, maana watu watakuwa ni wengi.
Kwa hiki kitendo kinachoendelea, sisi machinga wadogo wadogo tumefurahia sana kiukweli. Mama ameupiga mwingi, na sisi machinga wadogo wadogo tunafurahia sana. Soko ndo linafunguliwa muda si mrefu, maana tunaona maandalizi, ndio mabati hapa yanatolewa, yakishatolewa nadhani mambo yatakuwa bie.
Tukiendelea kusalia hapa nchini Tanzania, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema kuwa sekta ya madini nchini imeendelea kuwa miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa katika uchumi wa taifa, huku ikionyesha ongezeko la kasi katika ukuaji wa mapato. Akiwasilisha tathmini ya mafanikio ya Wizara ya Madini katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, Waziri Mavunde ameeleza kuwa mikakati madhubuti ya serikali imechangia mafanikio hayo makubwa. Akizungumza jijini Dodoma, Waziri Mavunde amesema kuwa sekta ya madini imepanda hadi kufikia kuchangia asilimia 10.1 ya mapato la taifa, hatua inayodhihirisha jinsi madini yalivyo sehemu muhimu ya uchumi wa nchi. Aidha, amefafanua kuwa ongezeko hilo ni matokeo ya maboresho katika mazingira ya uwekezaji, usimamizi madhubuti wa rasilimali ya madini na kuongezeka kwa shughuli za uchimbaji mkubwa na mdogo. Kwa mujibu wa waziri huyo, katika mwaka 2024 pekee, sekta ya madini imeingiza zaidi ya shilingi trilioni 1 kwenye mfuko wa serikali kupitia tozo, ushuru na kodi mbalimbali. Sanjari na hayo, Waziri Mavunde amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika utafiti pamoja na kuhakikisha kuwa sekta ya madini inabaki kuwa endelevu, jumuishi na yenye faida kwa Watanzania wote, huku akitoa wito kwa wawekezaji kutumia fursa zilizopo ili kuongeza thamani katika sekta hiyo. Tukimalizia taarifa zetu za biashara, shirika la fedha duniani IMF imeidhinisha awamu ya pili ya mkopo kwa Pakistan. Uamuzi huu umeibua wasiwasi mkubwa kutoka kwa India ambayo imeonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo, ikitoa hoja juu ya historia ya Pakistan kuomba msaada wa kifedha bila kufanya mageuzi ya kina. India kupitia ujumbe wake wa IMF imeeleza wasiwasi wake kuwa Pakistan imekuwa ikitegemea Mikopo ya shirika hilo mara 24 tangu mwaka 1958 bila kushughulikia changamoto za msingi kama vile udhaifu wa utawala wa umma na matumizi mabaya ya fedha za umma. India ni sehemu ya kundi la nchi nne ndani ya IMF linalojumuisha Sri Lanka, Bangladesh na Bhutan. Kwa upande mwingine, Pakistani inawakilishwa kupitia kundi la Asia ya Kati. India ni sehemu ya kundi la nchi nne ndani ya IMF linalojumuisha Sri Lanka, Bangladesh na Bhutan. Kwa upande mwingine, Pakistani inawakilishwa kupitia kundi la Asia ya Kati ambalo linaongozwa na Irani. Haki ya kupiga kura ndani ya IMF hutegemea ukubwa wa uchumi wa nchi na mchango wake kwa shirika hilo, hali inayopelekea mataifa tajiri ya magharibi, kwa mfano Marekani, ina asilimia 16.49 ya kura zote, wakati India ina asilimia 2.6 tu, tofauti inayopunguza ushawishi wa mataifa yanayoendelea katika maamuzi ya shirika hilo. Katika muktadha wa kibiashara, uamuzi huu unaashiria nafasi kubwa ya Pakistani kuendelea kuimarisha mazingira yake ya kifedha, hali itakayovutia wawekezaji wa ndani na wa kimataifa iwapo mageuzi yaliyoahidiwa yatafanyika. Na kutoka SauTV Habari, mimi ni Onesmo Yona.
Shukrani sana Onesmo Yona kwa ripoti hiyo ya habari za biashara. Na mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Hamudi Sanze.
Ni matumaini yangu hujambo na mzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo tulikuandalia kwa siku ya leo. Jina langu ni Hamudi Sanze. Na tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ikiwa zimesalia mechi mbili pekee kabla ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kutamatika kwa msimu wa 2024-2025, timu za Simba Queens na JKT Queens zinaendelea kushindana vikali katika mbio za ubingwa, huku kila mmoja ikisaka kwa udi na uvumba taji hilo la heshima. Hadi sasa JKT Queens inaongoza ligi kwa alama sawa kabisa na Simba Queens, tofauti pekee ikiwa ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Na katika uga wa kimataifa, klabu ya Real Madrid imefikia makubaliano ya moja kwa moja na klabu ya AFC Bournemouth kuhusu uhamisho wa beki chipukizi Dean Huijsen. Kulingana na vyanzo vya karibu na makubaliano hayo, kiasi cha pauni milioni 50 sawa na bilioni 160 za Kitanzania kimewekwa kama ada ya uhamisho ambacho kinapaswa kulipa ifikapo mwisho mwa msimu huu. Ripoti yake Jumaa Mohamedi inaeleza kwa kina habari za michezo.
Kuelekea mwishoni mwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu huu, vita kuwania ubingwa wa ligi hiyo imezidi kushika kasi, timu ya JKT Queens na Simba Queens zikionyeshana ubabe katika kinyang'anyiro hicho. Sare ya mabao 2-2 waliyopata Simba Queens dhidi ya kikosi cha Mashujaa Queens kwenye mchezo uliopita imewashusha hadi nafasi ya pili baada ya JKT Queens kuichapa Yanga Princess mabao 2-0 kwenye mchezo uliopigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa JKT inaongoza ligi hiyo ikiwa na alama 41 kwenye michezo 16 iliyocheza, sawa na Simba Queens wenye alama 41, lakini tofauti ikiwa na mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo JKT Queens ndio timu iliyofunga mabao mengi, mabao 61 na kuruhusu mabao 7, huku kwa upande wa Simba Queens ikipachika mabao 52 na kuruhusu mabao 13 ya kufungwa. Timu zote zimebakiza michezo miwili ili kufahamika hatima ya nani kwa bingwa msimu huu. Ikumbukwe kuwa Simba Queens ndio mabingwa mara nyingi wa ligi hiyo wakiwa wamekusanya mataji 4, huku JKT Queens wakiwa na mataji 3. Kimataifa, pale bondeni Afrika Kusini, klabu ya Mamelodi Sundowns imeweka rekodi ya kutoa ubingwa mara 8 mfululizo wa ligi kuu nchini humo maarufu kama PSL baada ya kuitandika Chippa United mabao 3-0 kwenye mchezo uliopigwa usiku wa jana katika dimba la Buffalo City na kuendelea kulitawala soka la nchi hiyo. Mabao ya Iqraam Rayners pamoja na Asa Sales aliyefunga mabao mawili amewafanya vijana hawa wa kocha Miguel Cardoso kufikisha alama 70 kwenye michezo 27 aliyocheza mpaka sasa. Kwa sasa kocha Miguel Cardoso pamoja na benchi lake la ufundi wanahamishia nguvu kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo atakabiliana na Pyramid ya Misri Mei 24 na Juni 1 mwaka huu. Kwingineko, klabu ya Real Madrid imefikia makubaliano moja kwa moja na AFC Bournemouth kuhusu uhamisho beki wake chipukizi Dean Huijsen. Mkataba rasmi umeshatumwa mapema kwa wawakilishi wa mchezaji huyo na sasa kinachosubiriwa ni uamuzi wake wa mwisho. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 20 ameonyesha ubora mkubwa tangu akiwa na timu za vijana za Bournemouth, huku ndoto yake kubwa ikiwa ni kuitumikia Los Blancos licha ya kuwaniwa na vilabu vingine barani Ulaya. Iwapo mazungumzo binafsi yatakamilika, usajili huu unaweza kuwa mojawapo ya hatua muhimu kwa Real Madrid katika kuimarisha safu yao ya ulinzi kwa miaka ijayo kutokana na ukomavu wake wa uchezaji licha ya kuwa na umri mdogo. Tumalize na taarifa kutoka nchini Italia. Ni rasmi sasa klabu ya AC Milan itamaliza msimu huu bila taji lolote. Hii ni mara baada ya kutandikwa bao 1-0 kwenye mchezo wa fainali ya Coppa Italia dhidi ya Bologna uliopigwa katika dimba la Stadio Olimpico. Bao la Dan Ndoye dakika 53 ilitosha kukata kiu ya timu hiyo kutwaa taji la Coppa Italia, ikiwa imepita miaka 51 tangu mara ya mwisho kufanya hivyo msimu wa mwaka 1973 1974. Milan imekuwa na msimu mbovu mpaka sasa, inashika nafasi ya 8 ikiwa na alama 60 kwenye mwendelezo wa ligi kuu nchini Italia Serie A, huku nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa msimu ujao ikiwa ngumu kwa kikosi hicho.
Shukrani sana Jumaa Mohamed kwa taarifa hizo za michezo, na hadi kufikia hapo sina la ziada katika michezo kwa siku ya leo. Jina langu ni Hamudi Sanze, na sasa turudi kwake Mwanaidi Mubarak kwa kutamatisha habari kwa siku ya leo.
Asante sana Hamud Sanze kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo ndizo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Wanafunzi waeleza mchango wa gazeti la SAUTV Times katika kuandaa kitaaluma. Uzinduzi wa chama cha Gachagua huko nchini Kenya waingia dosari. Na katika michezo, vita vya ubingwa ligi kuu wanawake vyazidi kushika kasi. Kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Mwanaidi Mubarak. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SAUTV. Uwe na usiku mwema.